Kwa jina ninaitwa Bi Dora Swai, ni afisa programu katika taasisi hii, katika asasi hii ya Agenda, ambayo Agenda ni NGO au asasi isiyo ya kiserikali inajishughulisha na masuala ya mazingira. Kwa leo Agenda imeungana na taasisi nyingine na asasi nyingine ulimwenguni kuadhimisha wiki ya kimataifa ya kuzuia madhara ya madini ya risasi. Madini ya risasi kwa hapa Tanzania, sehemu mojawapo yenye madini ya risasi au inayopatikana madini ya risasi ni kwenye rangi za kupaka nyumba, rangi za mafuta. Rangi hizi madini haya huongezwa katika rangi kwa ajili ya kuboresha ung'avu au kusaidia kukauka kwa hiyo rangi.
Naitwa Silvan Mng'anya, ni afisa programu mkuu wa asasi ya Agenda. Kama alivyoitambulisha mwenzangu na alivyoongea ni kwamba madini ya risasi yana madhara mengi na hasa kwa watoto chini ya miaka 6, ikiwepo taarifa ya Shirika la Afya Duniani. Yapo madhara kadhaa ya kiafya ikiwepo kuharibu mishipa ya fahamu katika ubongo, lakini pia kuharibu mfumo wa sauti, mtu anashindwa kuongea vizuri, lakini wakati mwingine anajenga hali ya kuwa na hasira anapokuwa amedhurika na madini haya ya risasi. Pia inaharibu mfumo wa damu, pia ukuaji wa mtoto unaathirika. Lakini kwa upande wa mfumo pia wa uzazi inaathiri kwamba aliyeathirika anashindwa kuwa na mfumo unaoeleweka wa uzazi. Lakini pia inapunguza uwezo wa mtoto au aliyeathirika kujifunza, kuelewa na kuweka kumbukumbu. Pia inasababisha madhara ya usikivu, mtu anakuwa anakosa usikivu. Inasababisha pia madhara au ya shinikizo la damu, madhara kwenye figo na matatizo mengine kwenye mfumo wa chakula. Haya ni baadhi ya madhara ambayo yameainishwa na Shirika la Afya Duniani yanayosababishwa na madini ya risasi. Sambamba na haya, mwaka 2019 taarifa ya Shirika la Afya Duniani inasema kwamba vifo vilivyotokana na kemikali duniani ni watu milioni 2 kwa mwaka 2019. Katika watu milioni 2 waliokufa kwa madhara ya kemikali, nusu yake imechangiwa na kuwepo kwa madini ya risasi. Nusu yake kwa mwaka 2019 tu. Kwa hiyo inadhihirisha jinsi gani madini haya ya risasi au sumu yake ilivyo hatari na kuhitaji nguvu ya pamoja katika kuyadhibiti au katika kuyaondoa. Na ndio katika maadhimisho haya ya wiki ya kujikinga au kuzuia madhara ya madini ya risasi, kila mwaka kunakuwa na ujumbe. Na ujumbe mwaka huu ni kwamba tujikinge au kuondoa madini ya risasi katika rangi. Kwa hiyo kama Agenda tulikuwa na mkutano pamoja na wadau mbalimbali kujaribu kujenga uelewa pamoja na ushirikiano katika kuondoa madini ya risasi kwa upande wa Tanzania.
Jina langu naitwa Yohana Goshashi kutoka Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali. Mimi ni msimamizi wa Kituo cha Kitaifa cha Kudhibiti Matukio ya Sumu. Leo niko hapa Agenda. Wenzetu ni shirika lisilo la kiserikali ambalo wao wanachagiza zaidi katika kuondoa matumizi ya rangi ambayo ina madini ya risasi. Tunajua kwamba katika rangi ambazo tunazitumia hapa nchini kuna rangi ambazo nyingine zina madini ya risasi na nyingine hazina madini ya risasi. Uwepo wa madini ya risasi ni katika kuwepo kama mchanganyiko wa utengenezaji wa rangi husika. Lakini tafiti mbalimbali zimeonyesha toka zamani kwamba madini haya ya risasi yana madhara na wanaodhurika zaidi ni watoto wadogo chini ya miaka 5. Katika tafiti hakipo kiwango unachoweza kusema kwamba kiwango hiki ni salama inapokuja kwa watoto wadogo. Kiasi chochote kile kinaweza kikaleta madhara kwa mtoto. Na kwa sababu hiyo sasa dunia ilitafuta wiki ya kutenga katika mwezi wa 10 ya kufanya kumbukumbu ya kuzuia uwepo wa madini haya ya risasi na madhara yake. Lakini kwa wazalishaji sasa, ili kusudi wasiwe na malalamiko ya kusema labda kwa kuelimisha umma tumepelekea wao bidhaa zao zinunuliwe, La hasha, basi waweze kuweka alama za kiwango ambacho madini ya risasi yako katika hizo rangi, kusudi sasa yule mnunuaji anakuwa anaamua yeye mwenyewe kwamba ninaenda kununua rangi ambayo najua haina madhara zaidi. Kwa wenzetu taasisi ya viwango wamejitahidi, wameweka kiwango ambacho kwamba sasa hiki ndio limit, yani ndio ukomo kwamba kisizidi hapo. Ukikuta kwamba rangi kama ina sehemu 90 kati ya milioni 1, hiyo rangi inakuwa ni salama, lakini inayozidi kiasi hicho maana yake inaweza ikaleta madhara. Kwa hiyo kumbe basi wale wazalishaji wajitahidi kuzalisha zile rangi na kila mmoja aweke kiwango na kusema kwamba hii labda haina madini ya risasi au inayo lakini kiwango fulani. Kwa namna hiyo wale walaji au wale watumiaji watakuwa wanaamua ni aina gani ya rangi waitumie, na waache pia kushabikia sana zile rangi ambazo ni za mafuta ambazo zinaweza zikaleta madhara. Na nyingi ya hizo ni zile ambazo zinahitaji solvent ili kuweza kuzitumia, na hizi ambazo ni salama nyingi zake ni zile ambazo maji tu ya kawaida ndio yanatumika katika kuzitumia. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii kuiasa jamii kujua kwamba kuna madhara katika madini ya risasi, lakini madhara hayo zaidi sana tunachagiza waangalie katika rangi, kwa sababu rangi hizi hakuna nyumba ambazo hazijapakwa rangi. Nyumba zetu tunataka zipendeze, na zikipendeza tunatumia rangi, basi tujiepushe na rangi zenye madini ya risasi.
Majina yangu naitwa Joseph Nziku, ni afisa viwango kutoka Shirika la Viwango Tanzania, na miongoni mwa majukumu ambayo taasisi au Shirika la Viwango Tanzania inalo kwa mujibu wa sheria ya viwango ya sura namba 130 ni uandaaji wa viwango, lakini pia usimamizi wa hivyo viwango pamoja na kuvitangaza, lakini kuvifanya pia vipatikane. Zaidi ya viwango 2500 ambavyo tayari vimeshatangazwa na waziri kuwa ni viwango vya lazima kutumika na vinasimamiwa kwa mifumo mbalimbali ambayo imewekwa. Tunao mifumo ya ndani kwa wazalishaji wa ndani, ambapo mzalishaji wa bidhaa ambayo kiwango chake ni cha lazima anapaswa kuhakikisha kwamba bidhaa yake inakubaliana, inafikia matakwa ya viwango husika. Na ushahidi, kuna namna ambayo jamii inaweza kujua hilo kutokana na nembo ya ubora ambayo inakuwa kwenye bidhaa husika. Lakini hata kwa zile bidhaa ambazo hazijafikia au bado hazijapata nembo ya ubora, shirika lina mifumo ya kufanya ukaguzi masokoni ambako sampuli zinakusanywa na kuangaliwa, na pale inapoonekana bidhaa husika haikidhi, basi mzalishaji anapewa taarifa na kusimamisha usambazaji wa bidhaa hiyo. Kwenye upande wa bidhaa ambazo zinaingia kutoka nje ya nchi, shirika lina mifumo ya ukaguzi kwenye maeneo yote ya uingizwaji, kuanzia bandari kuu ya Dar es Salaam, pana ofisi ya shirika la viwango pale ghorofa ya 8 kwenye jengo la bandari iko ofisi. Lakini kwenye mipaka yote ya nchi ambayo inatambulika, mipaka ya kiforodha, ofisi za shirika la viwango zipo. Lakini tuna ofisi za kanda ambazo zinapatikana. Hizo zote zinasimamia bidhaa ambazo iwe zinazalishwa ndani ya nchi au nje ya nchi. Kwa hiyo kwa bidhaa ambazo zinatoka nje ya nchi, mdau au mlaji anaweza kujua kwamba bidhaa hii imekaguliwa vizuri. Kama ni bidhaa ambayo anahitaji kuitumia kwa matumizi yale pengine ni ya ujenzi au matumizi ya kuweka mifumo ya muda mrefu, ana nafasi nzuri ya kuweza kuhitaji vyeti vya uthibitishaji kutoka kwa msambazaji wake au muuzaji wake, kuhitaji ushahidi kwamba imethibitishwa na shirika la viwango. Lakini changamoto ni zile ambazo tunaendelea kusema na wadau pamoja na walaji kuhakikisha kwamba kwa sababu wao ndio watu wa mwisho kuvipata, wana wajibu wa msingi kujua kwamba wananunua na kutumia bidhaa ambazo wana uhakika nazo zimethibitishwa. Na kama nilivyosema, iko mifumo rafiki ya kuweza kujua hilo. Na kwa waingizaji pamoja na wazalishaji, ni wajibu wa kisheria kwamba wazalishe bidhaa ambazo zinakidhi viwango au waingize nchini bidhaa ambazo zinakidhi viwango. Hii inalinda mitaji yao na pia inalinda nchi yetu pamoja na jamii nzima kwa ujumla.
Kwa sababu maendeleo ya nchi pia na usalama ndivyo ambavyo vinafanya na wao wafanyabiashara kuendelea vizuri katika biashara zao. Kwa bidhaa ambazo zinaingia nchini, kama panakuwa na changamoto yoyote, nimesema awali ukaguzi unafanyika, lakini uko ukaguzi wa sokoni wa bidhaa ambazo zinaingia nchini. Ukaguzi huu unafanyika kwa bidhaa mbalimbali zikiwemo bidhaa za rangi, bidhaa za mabati, bidhaa za vyakula, bidhaa za kilimo. Kutegemeana na hitaji la wakati huo, kampeni zimekuwa zikifanyika na jamii pia imekuwa ikishuhudia taarifa mbalimbali za kaguzi hizo. Rai yetu kutoka shirika la viwango TBS au shirika la viwango Tanzania ni kuwakumbusha wadau wote, viwanda pamoja na walaji, kuunga mkono juhudi za serikali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jamii inakuwa salama lakini biashara inafanyika. Kwa lengo la viwango sio kuzuia biashara, ni kuhakikisha biashara inafanyika lakini katika mazingira salama na walaji wanakuwa salama pamoja na mazingira yanakuwa salama. Jamii kwa ujumla ndio chombo muhimu cha kupata taarifa. Kwa popote pale ambapo panaonekana pana changamoto ya ukiukwaji wa sheria kwa mujibu wa viwango, basi kila mmoja ana wajibu kuhakikisha kwamba anatoa taarifa ili hatua zichukuliwe na nchi yetu iendelee kuwa salama na mazingira yawe salama na biashara ifanyike vizuri kwa mujibu wa sheria.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.